Ajiri maafisa wa usalama NPSC imetaja maafisa 10 watakaohojiwa kuchukua nafasi ya aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti. Maafisa hao 10 ni miongoni mwa 253 waliotuma maombi wakingoja utathmini utakaofanywa na NPSC siku ya Jumanne tarehe 11 Oktoba. Tume ya NPSC ilimteua Massa Hamisi Salim kushikilia nafasi ya mkurugenzi mkuu wa DCI baada ya kustaafu kwa George Kinoti Septemba tarehe 27.
Tume ya kuajiri maafisa usalama imetangaza wagombea 10 watakaochukua nafasi ya mkurugenzi mkuu wa tume ya upelelezi DCI. Wagombea hawa watafanyiwa mahojiano tarehe 11 Oktoba. Wengi wa wagombea hawa wametumikia nchi katika vitengo mbalimbali katika idara ya polisi.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa nakuomba uweze kuketi kwa heshima yako.
Muhammad Amin wa kitengo cha masuala ya ndani DCI, Michael Wiso mkurugenzi wa sheria National Police, Bernard Walumoli mkurugenzi mkuu wa upelelezi eneo la Pwani, Eliud Lagat mkurugenzi wa mageuzi DCI na kamanda wa kaunti ya Homa Bay Esther Cherioni ni miongoni ya waliotajwa. Aidha, David Birech mkurugenzi wa mageuzi makao makuu ya polisi, mkurugenzi wa upangaji DCI Nicholas Kamwende, kamanda wa polisi Pwani Paul Ndambuki na mkuu wa upelelezi reli Wanderi Mwangi ni baadhi watakaohojiwa. Wale ambao hawakufaulu licha ya kujiandikisha ni mkurugenzi mkuu wa DCI Hamisi Massa, msemaji wa idara ya polisi Bruno Shioso na Charles Owino. Baada ya kutumikia taifa la Kenya kwa miaka 4 kama mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi, George Kinoti alijiuzulu kutoka kiti hicho tarehe 25 Septemba. Umma unahimizwa kupeana habari kuhusu watahiniwa hawa kabla ya mahojiano yatakayofanyika siku ya Jumanne. Mutheu Ndalana, LookUpTV.
Na mtazamaji, taarifa